Wa upinzani huko Taiwan mapema leo amerusha viungo vya nguruwe ndani ya majengo ya bunge kupinga uamuzi wa serikali wa kulegeza masharti ya kuagiza bidhaa zinazotokana na nguruwe kutoka Marekani. Mgogoro kati ya wajumbe wa upinzani na wale wa chama tawala ni kitu cha kawaida kwenye bunge la Taiwan, lakini tukio la leo lilikuwa la aina yake. Taiwan siku chache zilizopita imetangaza kuwa ingeruhusu bidhaa zinazotokana na nguruwe zilizoongezwa kemikali ya kuhifadhi ya lactopamine kuanzia Januari mosi mwakani. Kemikali hiyo hutumika kufanya nyama kuwa nyororo, ingawa imepigwa marufuku huko Umoja wa Ulaya na China. Maafisa wa Marekani waliweka dhahiri kwamba kuzuia bidhaa zinazotokana na nguruwe na ng'ombe nchini humo itakuwa ni kikwazo kuelekea kutiwa saini mikataba mipya ya biashara baina ya mataifa hayo mawili. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen na chama chake cha Democratic Progressive chenye wingi katika bunge wanatumai kuwa kupunguzwa kwa masharti na Marekani kutapelekea mikataba mipya ya kibiashara. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameamuru kuuawa kwa watu wawili, kupiga marufuku uvuvi pamoja na kufunga shughuli za kawaida katika mji mkuu wa Pyongyang, ikiwa ni juhudi ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, kulingana na idara ya kijasusi ya Korea Kusini, wakati akieleza bunge mapema leo. Serikali ya Kim pia imeonya wanadiplomasia wake walioko kwenye mataifa ya nje kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuikera Marekani, kwa kuwa haijulikani serikali mpya ya rais mteule Joe Biden itakavyojihusisha na taifa hilo. Mmoja wa wabunge wa Korea Kusini waliokuwa wakipokea ripoti kutoka kwa idara hiyo kwa jina Ha Tae-kyung amesema kwamba Kim anaonyesha hasira kupita kiasi anapochukua hatua za kukabiliana na janga la korona. Bunge la Korea Kusini pia limeelezwa kuwa mwezi uliopita mfanyabiashara mashuhuri wa kubadilishana fedha wa Korea Kaskazini aliuawa wakati akilaumiwa kutokana na kushuka kwa thamani ya sarafu ya taifa hilo. Moto mkubwa umezuka kwenye hospitali moja binafsi inayowatibu wagonjwa wa korona magharibi mwa India mapema leo na kusababisha vifo vya wagonjwa watano huku takriban wengine 28 wakijeruhiwa. Afisa mmoja wa polisi kwa jina KN Bukhan amesema kuwa wafanyakazi wa idara ya zimamoto walijitahidi kuzuia moto kuenea kwenye ghorofa nyingine katika hospitali hiyo wakati hali ikidhibitiwa kwa muda wa nusu saa, ingawa kiini cha moto huo bado hakijajulikana. Hata hivyo, vyanzo vya hospitali vinasema kuwa moto ulianza kwenye kitengo cha wagonjwa mahututi ambako 11 kati ya wagonjwa 33 wa korona walikuwa wamelazwa. Ripoti zinaongeza kusema kuwa baadhi ya wagonjwa waliojeruhiwa wamepelekwa kwenye hospitali nyingine mjini Rajkot iliyoko kwenye jimbo la Gujarat, takriban kilomita 1100 kusini magharibi mwa New Delhi. Mwezi Agosti, moto mwingine uliua wagonjwa 8 wa korona kwenye hospitali nyingine iliyoko katika jimbo la Gujarat. China mapema leo imeongeza ushuru kwenye mvinyo kutoka Australia, ikionekana kuwa hatua ya kuongeza shinikizo kwa Australia kutokana na mzozo unaojumuisha taifa hilo kuunga mkono uchunguzi dhidi ya China kuhusiana na kiini cha virusi vya korona. Ushuru unaozuia umwagaji wa taka kutokana na bidhaa za kigeni sasa umeongezwa hadi asilimia 212.1 na utaanza kutozwa kesho Jumamosi. Wizara ya biashara ya China imesema kuwa hatua hiyo imechukuliwa ili kujibu malalamiko yanayopendekeza kwamba wafanyabiashara wa mvinyo wa China walipata hasara katika biashara yao kwa sababu ya bei ya chini ya mvinyo kutoka Australia. Waziri wa biashara wa Australia Simon Birmingham amesema kuwa hatua ya China itaondoa ushindani wa mvinyo kutoka taifa lake nchini humo ambalo soko lake ni asilimia 40 ya bidhaa hiyo. Awali China, ambalo ndilo soko kubwa zaidi la bidhaa za nyama, ngano pamoja na mbao kutoka Australia, iliongeza ushuru au kupiga marufuku baadhi ya bidhaa hizo baada ya Australia kusema kuwa inaunga mkono uchunguzi unaoendelea wa kubaini kiini cha virusi vya korona.